Inawezekana ukajiona mzee una mikosi, una nuksi, kumbe mengine watengeneza wewe mwenyewe.
Mm.
Mosi, kuna watu wanajinenea mabaya, DJ Mackay.
Ndio.
Mimi sio wa kujenga bana. Mimi, alafu mimi nitakuja kupata mtoto.
Do.
Mimi nitakuwa mimi mpangaji tu. Mimi wa kununua gari mimi rafiki yangu, mimi nitabaki na umaskini wangu.
Mm. Mm.
Unajua kinywa kinasema, kinaumba. Unajua eh?
Ni kweli.
Sasa mtu anajinenea mabaya. Sasa just imagine mtu yeye mwenyewe ajinenea mabaya kwamba mimi siwezi kufungua hata biashara yangu, mimi nitabaki tu kuajiriwa basi.
Mm.
Mimi nitabaki tu kupanda daladala basi.
Hapo.
Yaani mtu ajinenei mazuri kwamba bwana mimi
Ndio.
mimi kupanga itaisha. Mimi nitakaa kwangu, mimi nitakuwa na biashara yangu, mimi nitakuwa na familia yangu. Naambia wakuoa mimi bwana, wakuolewa mimi bwana.
Mm. Mm.
Kumbe mwenyewe unajitia mikosi, wewe mwenyewe unajinenea mabaya.
Kweli.
Umeelewa?
Mm.
Kwa design hiyo utabaki kuwa hivyo hivyo. Lakini kuna wale wanawafanyia watu ubaya kwa waliowafanyia mema.
Mm.
Yaani kuna mtu anamfanyia mtu ubaya kwa yule aliyemfanyia mema.
Mm. Mm.
Si unanielewa?
Vizuri sana.
Yule atalalamika tu, atanungunika tu, mimi nikufanyia mema, mimi Mackay umenipa nafasi, labda nimekuja East Africa umenipa connections, ndio?
Mm.
Umenifanyia mema, alafu mimi nakufanyia ubaya, alafu wewe unatoka hapa.
Ndio. Mm.
Just imagine nini ambacho kitakuja kutokea.
Hapo.
Mimi wote utabaki da yule mshikaji, mimi ndo nimempa dili, mimi nimempa kazi, mimi ndo nimempa, lakini da jamaa alichonifanyia rafiki yangu, basi Mungu atanilipa.
Mm. Talamika sana ya. Ndivyo sivyo. Mm.
Anasemea huko. Mtu mwingine ameajiriwa kwenye kampuni, amefanya kazi vizuri, bosi kamuondoa tu, jamaa alalamika huko, mimi nilifanya kazi kweli mshikaji, mimi tangia mwanzo ile kampuni kabisa watu wanatembea kwa miguu ya usafirishaji waka niko hapo nayo leo da hata hela yangu utaka kunipa hata kuna mgongo kashindwa.
Mm. Niko nayo. Mm.
Bro, utoboi, utahangaika kweli kweli, utarogwa, lakini watu huko tayari wanalalamika na mioyo yao.
Mm. Mm.
Umeona bwana?
Ndio.
Lakini pia kuwasingizia watu na kuharibu maisha yao wakati unajua si kweli.
Oh.
Yaani unajua kabisa kwamba huyu hajafanya hilo, hajaiba, lakini wewe unakuwa unasema huyu ndo kachukua, mimi sinajua, huyu ndo mwizi wa maneno, huyu ndo mwizi kachukua, ndo huyu.
Mm. Eh. Una ushahidi wote wa maneno. Eh.
Huyu bwana atadanganya nini bwana? Jamani mimi jamani sikia vizuri, unapigwa chini kazi.
Na jamaa wanasikiliza fresh una do.
Bwana mimi najua Mackay ndo aliingia hapa, akaingia sijui labda na pombe studio, akaenda karibu sijui mixer na nini. Natoa ushahidi kabisa. Mackay huyo bwana sawa. Anakuharibia maisha yako, maisha yanaendelea, unanungunika.
Mm.
Mimi huku hata nifenyeje stoboi.
Hata kufanya hivi.
Hata sifanye stoboi. Utabaki tu nimerogwa mimi niko.
Hata ukiomba.
Wakati kuna mtu kule kamwombe msamaha afute manunguniko. Kuna watu duniani wanalalamikiwa na kila kona.
Eh, ni kweli.
Ukikuta yule anamlalamikia, huyo isema K hapo huwezi kutoboa.
Eh.
Sasa hayo mambo matatu katika maisha yako hayo inawezekana umepitia au umeyafanya kwa watu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Hebu wale uliowafanyia hebu warudie.
Warudie.
Waambie jana mkubwa, da mwanangu kweli mimi nilikukosea na nini? Moyo wake ufunguke. Kuna mtu huko anaweza akawa analalamika huko.
Karekebishe. Mm.
Unajua Mackay ukimharibia maisha leo mtu, unajua sisi hizi jamii za Kiafrika na kazi mimi huku nyuma tayari kuna baba mdogo, mjomba, mtoto wa shangazi, kaka, wanakutegemea mtu huyo huyo.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo nikikosa kazi mimi, tafsiri yake kuna watu wengine huku nyuma na wenyewe wanayumba.
Do. Eh.
Shule watu hivi, si unaelewa?
Kweli.
Sasa wanafikiri mimi nitakunenea mazuri. Nitalalamika tu.
Yes. Talamika.
Kweli bwana, mimi niko na watoto wangu wanakufa njaa, jamaa sikaniharibia rafiki yangu. Sisi hatajafanya kosa lolote.
Kaniharibia. Jamaa kasababisha yule mama.
Jamaa kasababisha. Kwani uliiba kweli?
Sasa hivi niko mtaa.
Wapi mwamba? Mimi nakwambia
Nimeonewa tu. Yaani ulikuwa una sababu ya kufukuzwa, lakini mtu kaeka mambo yake wewe.
yani mtu yani kapigilia msumari. Sasa wewe ambao umepigia msumari na unajua kabisa kazi unayo.
Kazi unayo.
Hatari hiyo kuchomoka. Oh. Watu anasema hajaenda hata kwa mganga, lakini analalamika tu.
Eh?
Da, brother.
Eh.
Wewe usione mimi nataabika hivi. Mwamba tu. Analalamika kila siku akiamka, akikaa na washikaji na wewe utoboi wewe.
Eh. Hata siku moja.
Utoboi.
Do.
Utapiga huko, utapiga huko, bado mtu anakulilia huko mjomba. Sasa kama unayo umeyafanya, ndugu yangu, jitafakari.
Mm.
Alafu chukua hatua.
Ah, sema umetoa wapi vitu wewe?
Connection Smart. Watu Smart.